For the better part of mwaka huu wa 2024, disturbing prophecies zimekuwa zikitangazwa na watu mbalimbali ikiwemo mapasta, manabii ama prophets, mabishops, hata wa Kenya. Disturbing prophecies kuhusu vifo, majanga kama mafuriko, maandamano zimekuwa zikitangazwa kila siku, kila kukicha, na watu wengi mahali ambapo wamefika wanashangaa, are the people announcing these prophecies, are they true prophets or are they false prophets? Kuna watu ambao wamekubaliana na watu ambao wanatoa hizi prophecies na kuna wale ambao wamekataa. And siku ya leo kuna prophecy moja ambayo imeweza kutangazwa, prophecy ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara, na ningependa usikize, na pia nitaweza kukuwekea prophecy nyingine moja ama moja kati ya prophecies ambazo zimetangazwa zikieleza zaidi kuhusu the next president of the Republic of Kenya, ama ukipenda the sixth president of the Republic of Kenya. Mtazamaji wangu, for most of the prophecies ambazo zimetangazwa, most of them zinazungumza kuhusu kifo, and one ambayo watu wengi wanakumbuka ni the prophecy ambayo ilikuwa inasema kwamba very soon or before the end of the year, na ikienda sana beginning of the coming year, it was prophesied that they were seen, our prophets walielezea kwamba katika visions zao walikuwa wanaona two top politicians from the Republic of Kenya wakiwa wamepoteza maisha yao kupitia njia ya ajali ya ndege, na ili jambo lilifanya bendera ya Kenya ikapandishwa nusu mlingoti. Mtazamaji wangu, na kuomba hii video itazame hadi mwisho, na baada ya pale mwisho ningependa kusikia maoni yako, lakini kwanza kabisa tafadhali, one second only, tafadhali subscribe, like hii video na uweke alama ya notifications ikiwa on. Iwapo umelike hii video, ningependa nikuanzishie kwa kukuonyesha kati ya prophecies ambazo zilitesa sana. Moja ambayo hadi wa leo inanukuliwa na ni prophecy yake Pastor Uebert ama Pastor Uebert Angel. Hebu isikize alafu tuweze kuendelea.
The thing I saw, the first thing I saw that I put them down, it's not because that's the first thing I saw would be the one I'm telling you now, but when it goes to second, third, fourth, fifth, sixth, it's not in order of how I saw it. The first thing I saw is the country of Kenya. And it is something that really troubled my spirit, because in the vision I began to see like it was an angel of the Lord. And the angel was really, he planted his feet on top of a mountain, facing Nairobi. And in his hands, he was clasping the flag of the nation of Kenya. And as I saw the flag of Kenya, it was as though he was folding it the way they would do it in America, where you fold a flag and give it to the deceased relatives. Where you want to give somebody who has lost a relative, and you are burying the person, and after burying the person, they take a flag and put it. He did not show me that, but in the vision, I could feel that's what is happening. Then from there, I saw him move with God's speed, and I saw him stand in the center of Nairobi. That's Kenya I'm talking about right now. And a pole appeared. You know that flag? I don't know what you call it. And he began to hoist the flag. And when he got to the top, sound, it's like a sound, like a big thud, bam, happened. And everyone in the surrounding area began to look towards that center. And they looked up, and he began to lower the flag down. So the flag became half-mast.
Mtazamaji wangu, that's one prophecy ya Pastor Uebert Angel, mahali ambapo aliwashtua wengi because most of the things ambazo ashawaiweza kuprophesy zimewaiweza kupita ama zishaiweza kucome true. But recently kuna prophecy nyingine ambayo inafanana na hii ambayo imeweza kuachiliwa, a prophecy ya Prophet Ian Njovu ambaye pia prophecies zake mingi zimekuwa zikikuwa ukweli, na ningependa pia uweze kuisikiza ili tuweze kuendelea.
Kenya. There is a second shaking that we almost at the tail end of the first shaking of Kenya. There is a second shaking that we keep seeing in the spirit. We're kneeling around the Kenyan flag. There was a force which we could not see, which was reducing the flag until it is half staff. We're crying until we're sleeping on our stomachs for God to preserve the people who are critical in there. There are people who are needed, who are not supposed to vacate this life, especially at such a time as this one, because so many things are not yet balanced there. The situation is still precarious. There is a threat. There are two leaders whose lives are threatened. So all the prominent leaders there, be they government ministers, people in the presidency, senior people in the defense forces, or wherever you have got very senior leaders, they need to be prayed for. Because if this thing that we have been seeing in the vision takes place, it will cause so much imbalance in that nation.
That is Prophet Ian Ndlovu, na umesikiza vizuri, ameelezea kwamba there are two top people ambaye tunaweza tukasema maisha yao haiko sawa ama iko hatarini according to ulimwengu wa kiroho. Ameelezea kwamba inaweza kuwa ni watu katika usiasa, iwe ni the ruling government, iwe ni upinzani, inaweza kuwa ni watu ambao tayari washa retire, but these two people ni watu ambao if watakufa leo, taifa la Kenya linaweza likapata imbalance, yani kuwapoteza itakuwa ni pigo kubwa sana kwa taifa la Kenya, na ndio maana ameelezea kwamba inabidi Wakenya waombee viongozi wao. Remember, it's not once, it's not twice. Viongozi wa dini waliishi kusema kwamba oh, kuna mtu anaenda kuiaga kupitia ajali ya ndege, then suddenly out of nowhere tukapatana na kifo cha Jenerali Ogolla. Ni kitu ambacho hadi wa leo Wakenya wengi hawajui kilitokea aje, because hakuja itokea na ile explanation ambayo inaeleza zaidi. But these prophecies zimekuwa zikiwatisha wengi, na the fact that taifa la Kenya limekutana na changamoto kibao, wengi wanaona ni kana kwamba ni dhambi ambazo Wakenya wamekuwa wakifanya, pengine tumemsahau Mungu, mambo kama yale. But mwisho wa siku, sijui maoni yako ni gani? Do you think these prophecies, mostly zile ambazo zinahusu vifo, do you think ni za kweli ama ni za kutisha watu? Eka maoni pale kwenye comment section below. Katika prophecy ya mwisho, mtazamaji wangu, ningependa usikize prophecy moja kutoka kwa moja kati ya mapastors wa Healing FM Global Ministry ambaye ameelezea kwamba watu wasitarajie Ruto kwamba atakuwa anatoka uongozini before miaka 10 imeisha. According to the pastor, anaelezea kwamba ashaonyeshwa the next president of the Republic of Kenya, the sixth president, na kulingana na prophecy ambayo nitakuacha usikize, anaelezea kwamba this is the president ambaye atabadilisha taifa la Kenya and he'll be the first president kuongoza miaka 5 na aondokee, yani hataweza kuchaguliwa tena, but atabadilisha taifa la Kenya, litakuwa kitu kingine ambacho watu hawajaweza kutazama. Mtazamaji wangu, amefichua kwamba Ruto ataongoza miaka 10 na hilo ni jambo ambalo Wakenya anafaa kuwa wakijua. So hebu tazama hii prophecy yake ili niweze kukumalizia.
Is going to retain is what I saw. Concerning Kenya's sixth president, this is what I saw. I saw a rhino coming from the west. This rhino was slow, but it was steady. And the Lord told me, behold, the sixth president of Kenya. And so I observed this rhino. It was slow, but it was steady. This is someone who has been in politics. He has been slow, but he has been steady. He's a man who is full of integrity. And the Lord told me that this man is going to reign for only 5 years. Only 5 years. And he's going to make history in Kenya as the first president who is going to rule for 5 years. And it is because of his integrity, the Lord said that Kenya is going to discover natural resources as gold mines and oil deposits. And Kenya will rise during his time, during his tenure as a president. The Lord said that Kenya is going to rise as a giant. Now, it is not going to happen quickly. It is a prophecy for years to come, because the current president is going to retain. He is going to be re-elected. So he will reign for 10 years. And then thereafter, that man will get hold of that seat. The man is coming from the west. I saw a wind blowing from behind him, the rhino.
He's a rhino. He looks like a rhino. So if you find the man whose favorite animal is a rhino, you have found the next president of Kenya.
Mtazamaji wangu, umesikia prophecy yenyewe kwamba the next president of the Republic of Kenya atakuwa amefit description ambayo umesikia pale. It is believed this is the person ambaye atabadilisha Kenya, ambaye ataweza kufind resources ambazo zitasaidia pakubwa kwa Kenya kuweza kujiendesha mbele, resources kama dhahabu, mafuta, na atafanya mabadiliko makubwa sana ambayo yatakuwa yanakumbukwa kwa miaka mingi ambayo itakuja. Kwa hivyo ukizisikiza zile prophecies zote, mtazamaji wangu, what do you have to say? As in, unasema nini? What are your opinion? Niekee maoni yako pale kwenye comment section below, na ukitaka kusikiza into details kuhusu prophecies ambazo nimekuzungumzia, unaweza ukatazama video moja kutoka ukurasa wake David Wafula ambayo iliweza kuanikwa siku ya leo. Amezungumza zaidi akielezea zaidi kuhusu hizi shocking prophecies ambazo zimekuwa zikiwashtua hata viongozi, politicians wa Kenya. Kwa hivyo tupatane next time katika next video. Kuwa na muda na wakati mwema. Kabla ya kuondoka, tafadhali subscribe katika hii channel, like hii video na uweke alama ya notifications ikiwa on. Bye bye and subscribe.